Betri yetu ni kubwa, ni ya 22 volts, alafu tuko na TV ya 24 inch, tuko na bulbs ama kwa Kiswahili mataa, tuko na redio na tuko na torch, na huku torch sana sana inajulikana kama mshumaa. Mshumaa ile iko na spark. Spark ama smaku. Ile ukiweka kwa mabati inashika ianguki.
Inashika.
Mama anaweza weka pale jikoni na apike vizuri, akimaliza anaitoa anarudi nayo tena kwa nyumba.
Kwa hiyo hivi vitu vyote ambavyo umevitaja pale vinatumia sola, vyote ambavyo vimetaja hapo ndani.
Hizi vitu zetu zote zinatumia solar. Solar ina charge battery, hii nimesema ni 22 volts, alafu hizi zote zinakuwa charge na battery. Hii battery yetu ya B-Box.
Haya, bila shaka umesikia wale ambao pengine wananyaanya kama kina Chikoyokoyo waweze kuweka stima. Mambo ng'ari ng'ari hapo, ukipata bidhaa za B-Box pale utakuwa unashindana na yule mwenye stima, hata pengine stima itapotea na kwako jamaa, kwani huyu anatumia nini? Mbona kwa kushirika za stima hivi? Kumbe wewe unatumia vifaa vya B-Box, hakuna nini wala nini, hakuna mambo ya stima kupotea wala nini. Asante sana ndugu yangu, pengine tu tukisonga mbele, eneo la Pwani, mlianza lini hasa huduma hizi za na zinapatikana maeneo yapi?
Yes.
Ijapokuwa umetutajia Voi ukatutajia Ukunda, lakini kwa yule ambaye pengine sasa hii tu anafungua redio yake, haya maeneo ya Pwani mlianza lini na hasa bidhaa zenu, maduka yenu yako sehemu gani na gani na gani?
Eneo la Pwani tulianza mwezi wa 7
Mwaka uliopita kidogo, sema mwaka huu
mwaka uliopita, 2018, I mean 2019.
2019.
Yes, tulianza na duka ya Kilifi, polepole tukafungua duka ya Kwale, alafu na Voi.
2019.
Na nimesema vizuri, duka yetu ya Kwale inapatikana karibu na Diani Bakery. Diani Bakery iko pale Darling. Ukiingia tu Ukunda, on your right utaona nyumba kubwa pale ya white.
Kwa wale ambao hawajui pale mahali anasema ukivuka daraja la Tiwi kuna station inaitwa Blue Jay.
Yes. Yes.
After Blue Jay unapita Shelly.
Yes.
After Shelly hiyo hapo mbele tu tayari mkono wako wa kulia.
Hapo, kuna nyumba hapo ya white kubwa, utaona duka ya B-Box iko hapo. Na duka yetu ya Voi ukitembea pale KCB Bank opposite iko opposite na KCB Bank. Hapo utapata duka yetu ya B-Box. Alafu ukienda eneo la Kilifi tuko pale karibu na Gakala Driving School ama Gakala Garage. Yes.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka. Tumesikia vizuri sana na tumeelewa. Pengine tu kutoa tu maelezo zaidi kwa wale ambao ile eneo ambao nalijua sana la Ukunda. Kama unatoka Msambweni ukipita msikiti wa Markaz, hiyo ulizia tu maeneo yanaitwa Harmony ama Darling ama Makuti, stage ya Makuti, hapo hapo tu bila shaka utapata kwa urahisi sana.
Darling.
Bila shaka Bwana Mike, labda tunaomba nikuulize swali lingine hapa. Package ya B-Box ni nini wakati ninaponunua?
Tuko na packages tofauti tofauti, nitazieleza hivyo polepole, so, ili kila mtu apate kuelewa vizuri.
Ili kila mmoja afahamu. Ndio. Ndio.
Package ya kwanza kabisa kwa deposit ya 1780 tuko na packages kama hizi. Utapewa solar ya 50 watts, betri ambalo ni 22 volts, utapewa na bulbs 4. Bulbs 4 ama mataa 4 kwa deposit 1780. Hiyo ni package ya kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo deposit unaweza pewa mataa tatu ama tuseme bulbs tatu na redio na ile betri na solar. Kwa hiyo hiyo deposit 1780. Package nyingine unaweza pewa bulbs tatu ama mataa matatu na tochi ile tulikuwa tunaita mshumaa kwa ile deposit 1780.
Ndio. Ndio.
Mwezi mmoja tunakupatia bure, mwezi mmoja tunakupa unatumia bure.
Mwezi mmoja bure.
After mwezi kuisha unaanza kulipa shilingi 30 kwa miaka 3, na tuko na warranty ya miaka 10.
Warranty ya miaka 10.
Hapo na kenye najaribu kueleza hapo, ikiwa Moja ya bidhaa zetu hapa imeharibika, unaweza tembea kwa duka letu ile ambayo iko karibu na wewe, unabadilishiwa ama tuko na fundi pale anaweza kagua apate shida iko wapi, kama inaweza rekebishwa pale kwa duka arekebishe, alafu upewe tena, ama ikimzidi itabidi imetumwa kwa
Imeleta shida ya. Ofisi kuu.
ofisi kuu kule Nairobi. Alafu pale pale kwa duka tutakubadilishia na nyingine. Kama ni betri tutakupatia nyingine, ikiwa ni sola tutakupatia sola nyingine ya 50 watts. Kama ni bulbs tutakupatia tena bulb nyingine mpya, redio hivyo hivyo na tochi hivyo hivyo.
Labda hapo hapo kwa kubadilisha wakati inaposumbua, manake mara nyingi sana watu wanatatizika hapo, Bwana Mike.
Naam. Naam.
Inachukua muda gani labda ikileta matatizo na imetumwa kwa ofisi yenu kuu, muda gani atakuwa ameipata ama amerudishiwa ama amebadilishiwa nyingine huyu mteja?
Italingana na upesi wa mteja.
Aha.
Tuseme ikiharibika leo, ukipata nafasi ya kufika kwa duka yetu leo, itabadilishwa leo leo.
Ndio.
Ikipita siku mbili tatu, italingana tu na upesi wa mteja. Tuseme kama ni sola imeharibika, piga kwa ofisi zetu.
Ndio.
Kitu kama sola itabidi fundi wetu atoke kwa ofisi akuje kwako aifungue, akuje nayo kwa ofisi aikague.
Ndio.
Akipata ina shida utapewa nyingine. Tena ni fundi wetu atarudi naye aende afunge.
Ndio.
Vitu nyepesi kama redio ama tochi na bulb, hiyo ni kitu unaweza kuja nayo, unaweza tembelea ofisi zetu pale, kama ni Kilifi, kama ni Kwale ofisi zetu za Ukunda, kama ni Voi unaweza tembelea duka letu pale.
Ndio.
Ukishatembelea duka, tuko na shop manager atakagua, akiona iko na issue yoyote ama iko na hitilafu anaweza kupatia nyingine. So hapo kubadilisha ni uwepesi wa mteja.
Bila shaka nakupata vizuri kabisa, na pia msikilizaji pale amekupata vizuri kwamba usiguse, ni fundi wao, isilete matatizo ukaleta fundi wako kwa chokora alafu ukapeleka, inaweza kuleta matatizo ya kubadilishiwa kwa ile warranty.
Naam. Hauruhusiwi. Hauruhusiwi kabisa. Yes.
Kwa hivyo hakikisha ni fundi wao, umemuita, umemweleza tatizo, ameikagua na moja kwa moja suluhu inatokea.
Ndio.
Labda kwa swali lingine, taratibu za malipo ni vipi?
Taratibu step 1 ya malipo.
Ndio.
Tuko na watu wetu wanatembea kwa kila wodi. Kila wodi tuko na watu wetu wa sales ama wauzaji. So muuzaji anaweza kutembelea pale nyumbani, atakuongelesha, atakuelimisha kuhusu bidhaa zetu za Bbox na atakueleza package zote tuko nazo.
Ndio.
Akishakueleza na wewe pia ukakuwa na hamu wa kununua bidhaa zetu, utafanya, tuko na paybill, tuko na lipa na M-Pesa number.
Lipa na M-Pesa.
Atakupatia lipa na M-Pesa number, lakini kabla akupatie lipa na M-Pesa number, atakuandikisha. Kuna registration atafanya. Agents wetu wako na simu na wako na apps za kufanya hizi registration. So akikuita, akifika pale kwako, kuna vitu, kuna details ataitisha kutoka kwako kama majina zako, namba yako ya simu, mtu ambaye ako karibu na wewe kama next of kin,
Ndio. Next of kin.
ana ile shule iko karibu na wewe, atafanya huo usajili wote.
Naam. Ndio.
Akimaliza ndio utapata kutuma ile pesa kwa lipa na M-Pesa namba ile atakupatia.
Ndio.
Ukishatuma, shop manager wetu pale kwa ofisi ataona immediately, ataona ile ujumbe, mtu fulani fulani amefanyiwa registration na ashalipa pesa yake, kama ni deposit 1780, mzigo yake itatoka pale kwa duka moja kwa moja na fundi,
Aha. Ndio.
itatoka moja kwa moja na fundi mpaka kwa mteja, na ni fundi atafunga. Mteja haruhusiwi kufunga bidhaa zetu. Labda nikiongezea hapo, kuna package sikuwa nimeongelea, ni package ya TV.
Ndio.
Pia tuko na TV. TV unafanya deposit 5680.
Ndio.
Mwezi mmoja tunakupatia unatumia bure. After mwezi kuisha unaanza kulipa 70 kila siku kwa miaka 3. Pia
Shilingi 70
shilingi 70 kila siku.
kila siku.
Ndio hiyo. Unalipa hiyo pia kwa miaka 3. Pia iko na warranty ya miaka 10. Na uendapo eneo unaishi signal haipatikani vizuri,
Aha.
tumeshirikiana na kampuni ya Zuku.
Naam. Ndio.
So mteja anaweza fanya deposit ya Zuku dish, ile dish ya Zuku, afanye deposit 1000.
Ndio.
Kwa ile 5680 ataongezea 1000.
Naam.
Hii 1000 sasa inamaanisha hatatumia aerial, atakuwa anatumia dish. Alafu akishafanya hiyo deposit ya 1000 na ile deposit nyingine ya TV na solar na betri na mataa ya 5600, hiyo itakuja 6680 jumla.
Naam.
Alafu mwezi mmoja pia atapewa bure hivyo hivyo.
Naam.
Mwezi ikiisha sasa atakuwa analipa 95 kila siku kwa miaka 5.
Swali ambayo kabla hujasonga mbele hapo, yule msikilizaji, kwa mfano okay, kwa siku nalipa shilingi 70 kama nisitumii dish, ama nalipa hiyo shilingi 95 kwa siku. Laiti mimi nilisema nitalipa kwa siku, lakini bahati nzuri niwe badala ya kulipa 95 ama hiyo 70, niwe kwa siku nalipa 350, nilipe 410, nilipe 1000. Je, kile kiwango ambacho ilikuwa mwanzo nimeambiwa nitalipa kitaweza kupunguzwa ama ni kile kile?
Ukilipa hivyo, unajua hii yote inalingana na mapato ya mtu na uwezo wa mtu. Tuseme leo umepiga mjengo ukabahatika kupata 5,000. Uamue wacha nilipe hii 5,000. Ukilipa hii 5,000 siku ya leo utakuwa umepunguza ile mzigo inatakana ulipe kwa huo muda na 5,000. Unanielewa? Siku nyingine ukipata 10,000 hivyo hivyo, ukilipa inapunguza siku zako. Umenipata? So unaweza pata, si lazima mtu alipe miaka 3. Mtu anaweza lipa hata after miaka 2.
Ndio.
Nafikiri swali langu ni kwamba hii miaka 3 ambayo nilipe, pengine nilipe 15,000 ama nilipe 20,000 ama nilipe 30,000.
Utakuwa umepunguza.
Lakini sasa nilipe before hiyo miaka 3, hii kiwango cha kwamba nilikuwa nilipe 20,000 kitapungua nacho ama ni kinabakia pale pale?
Kiwango ni ile ile.
Ni ile ile.
Kiwango ni ile ile.
Akishuke.
Hakishuki. Kiwango ni ile ile, ni siku zako ndio zinashuka.
Itakuwa imesaidia siku zako.
Ndio hiyo.
Vizuri kabisa. Sijui.
Bila shaka naona tupata kiburudisho kidogo, alafu tuingie madukani, alafu tuweze huku tunapata kiburudisho, tunachukua simu za kwako uweze kutoa. Una swali gani? Una swali gani kwa mgeni ambaye yuko hapa ndani? Piga simu sasa, nambari zetu ziko wazi, uulize swali lako mapema mapema ili uweze kujibika, kwa sababu B-Box ni ya kwa yule ambaye yuko kiwango cha chini. Hata kama wewe ni tajiri, pengine pia unaweza kutumia, kwa sababu stima huwa zinapotea ovyo ovyo. Kwa hiyo unaweza pia kutumia, lakini sana sana wanalenga wale watu wa pale chini kabisa. Piga simu yako uulize swali lako, na bila shaka utapata usaidizi. Twende nalo ndugu yangu.
Twende kazi.